Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi.
Mzee wa data, tumeshuhudia Simba Sports Club kwenye dirisha dogo wakaweza kuwaondosha kwenye kikosi wachezaji Baleke pamoja na Moses Phiri. Baleke karudi TP Mazembe, Moses Phiri karudi Zambia pa Dynamo. Kuna athari gani ambao wanakwenda kuipata Simba hususani hawa wachezaji wote wawili walikuwa wanacheza katika safu ya ushambuliaji?
Hao wote wawili wanaleta athari. Unajua mchezaji yote akitoka katika timu lazima aache athari. Labda swali ni athari zipi? Maki athari zinaweza kawa chanya, zinaweza kawa athari hasi. Hawa wameondoka Simba, wameacha athari zote, chanya na hasi, kadiri ya mimi ninavyofahamu na kufuatilia kile ambacho wamekionyesha katika msimu wa 2023-24. Chanya. Chanya ni ukweli kwamba Moses Phiri alikuwa ni miongoni mwa washambuliaji. Anaweza kucheza kama mshambuliaji kinara, lakini pia anaweza kutokea pembeni kama winga. Kuondoka kwake kunaleta ujumbe kwa waliopo kwamba kama huyu mwamba huyu ashawahi kuwa mfungaji bora ligi kuu ya Zambia kabla ya kutoa Simba, lakini msimu uliopita ndiye alikuwa mchezaji wa pili kwa kupiga mashuti mengi ndani ya Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kinara alikuwa Saido Ntibazonkiza, alipiga mashuti 54, kati ya hayo 32 yamelenga lango. Lakini yeye Saido Ntibazonkiza mengine aliyapiga akiwa Geita Gold katika mechi 15 za awali za msimu na mechi 15 za pili za kumaliza msimu alisajiliwa katika dirisha dogo 2023-24. Kwa ujumla ndo akapiga mashuti hayo. Kwa hiyo sio yote kayapiga akiwa Simba. Kwa ndani ya Simba kinara alikuwa yeye Baleke akiwa amecheza mechi 18 tu msimu uliopita. Dakika 1523 alipiga mashuti 47. Mashuti ya 47 aliyopiga yaliyolenga lango yalikuwa ni takriban mashuti 23. Akafunga mabao 10, katoa pasi za mabao 3. Alikuwa na mchango mkubwa sana katika yale mabao 75 alifunga Simba msimu uliopita. Kwa hiyo mchezaji wa sifa hizi unasikia ameondoshwa, maana kuna statement hapo kwa waliopo kwamba wao inabidi wakaze zaidi. Umeshaona? Kwa hiyo hii unaiona ni kuondoka kwake ni chanya kwa ujumbe kwa waliopo. Lakini pia nani umemsema? Jean Baleke. Jean Baleke msimu uliopita yeye alisajiliwa pia wakati wa dirisha dogo. Mechi 15 za dirisha dogo yeye alicheza mechi 9. Dakika alizocheza zilikuwa 523. Lakini katika dakika hizo zilizocheza akafunga mabao 8. Akiwa amepiga mashuti 27, 18 amelenga lango, 8 kamba. Mabao 8 katika mechi 9 Baleke kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika yeye katika mechi 8 walizocheza Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali alipotolewa na Wydad kwa penati, yeye alicheza mechi 7 dakika 457, alipiga mashuti 8, 6 amelenga lango, 4 kamba. Mabao 4 aliyofunga yalikuwa ni katika mabao 11 aliyofunga Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali wanatolewa. Sasa mchezaji huyu naye anaondoka. Inakuwa ni ujumbe kwamba wengine hapa tukaze, kwa sababu kama mchezaji mwenye sifa hizi Baleke anaondoka, nasi tufanye ya ziada, vinginevyo yatatukuta hayo hayo. Ingawa ondoka yake lazima kuwe na maelezo ya kutosha, kwani ameondoshwa kwa sababu anacheza vibaya? Inawezekana kuna sababu nyingine, kwa sababu yeye alikuwa anacheza kwa mkopo, sio? Pengine hawajakubaliana na wamiliki. Anyway, huko tusizame, lakini kwa ufupi ni kwamba Simba wangetaka kwa kiwango cha fedha walichokiweka kwenye bajeti msimu huu wa takriban bilioni 24 kwa mujibu wa CEO Imani Kajula, na kwa hadhi walio nayo Simba miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika, wakiwa wanashiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa msimu uliopita wamefika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wangetaka kukaza, wasingeshindwa kumbakisha. Mimi ndivyo ninavyoamini, lakini wamemruhusu. Kwa hiyo ni ujumbe kwa waliopo kwamba tufanye ya ziada, vinginevyo na sisi tutapewa thank you. Huo ni upande chanya naweza kusema. Yapo na mambo mengine. Lakini upande hasi wa kwa uwanjani moja kwa moja, nimekupa hizi takwimu zao kwa msimu uliopita. Msimu huu Simba amecheza mechi ngapi katika ligi kuu Tanzania bara? Mechi 10. Katika mechi 10 Simba ana mabao 23.
Katika mabao 23 tumwangalie Moses Phiri. Moses Phiri yeye mechi 10, yeye hajacheza mechi 10, amecheza mechi 8. Katika mechi 8 unajua amecheza dakika ngapi? Dakika 200 tu. Simba amecheza dakika 900, yeye kacheza dakika 200. Kwa hiyo mchango wake kuvuja jasho uwanjani takriban asilimia 22 tu. Lakini kwenye dakika hizo hizo 200 alizocheza, Moses Phiri kapiga mashuti 11, matano yamelenga lango, kafunga mabao matatu, katoa assist moja. Kwa hiyo kachangia mabao 4 katika mabao 23. Ukiweka kwenye asilimia mabao 4 katika 23 ni mabao asilimia 17 yametoka kwa Moses Phiri. Sijui ushanielewa? Anacheza asilimia 22, ana produce mabao asilimia 17 ya mabao yote ya klabu. Huyu mwamba akiondoka kwa vyovyote vile kuna athari hasi ndani ya klabu. Sio akiondoka, ameshaondoka. Kwa hiyo asilimia 17 ya mabao ya Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara imeondoka. Haipo kwa sababu ya mabao anaofunga matatu na assist moja. Huyu ni Moses Phiri generali. Lakini hata faulo kacheza faulo 6. Umeshaona zimepungua. Faulo hizi sio kwa nia mbaya, ni kwamba katika ile kufanya pressing, high pressing, kufanya shinikizo kule juu ili wasije kushambuliwa. Kwa hiyo ameondoka. Lakini vipi kuhusu Baleke? Wote performance katika ligi kuu Tanzania bara. Baleke mechi 10 alizocheza Simba, yeye amecheza mechi 9. Katika mechi 9 amecheza dakika 443 kati ya dakika 900 alizocheza Simba, ambayo tunaona hapo ushiriki wake ni takriban asilimia 49, sababu dakika 443 katika dakika 900. Kwa dakika hizi alizocheza 443, Baleke kapiga mashuti 19. Mashuti 19 aliyopiga 14 yamelenga lango. Katika mashuti 19 kwanza yeye ndo kinara wa kufanya attempts, kupiga mashuti mengi ndani ya safu ya ushambuliaji ya Simba kuelekea kwa wapinzani. 14 yamelenga lango, lakini unajua amefanyaje? Amefunga mabao 8. Lakini pia ana assist moja. Kwa hiyo kuna mabao 9 kati ya mabao 23 waliofunga Simba katika ligi kuu Tanzania bara. Maana yake mchango wake hapo unauona ni takriban asilimia 30 na zaidi ya asilimia 30. Ndio, kwa sababu mabao 9 katika mabao 23, yani mabao 8 aliyofunga mwenyewe na pasi saidizi ya bao moja. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kuna athari hasi kwa Simba. Ukichukua sasa asilimia ya mabao aliyochangia Baleke, chukua na asilimia mabao ya asilimia 17 aliyochangia Moses Phiri, utapata asilimia 56 ya mabao yote kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa sababu gani? Phiri amechangia mabao 4, kwa maana matatu aliyofunga, assist moja, 4. Baleke amechangia mabao 9, kwa maana 8 amefunga, moja pasi saidizi ya mabao. Chukua 4 jumlisha 9 ni mabao mangapi? 13 kati ya mabao 23. Ni asilimia 56 ya mabao kama kwenye kompyuta tunasema wamekopi, wame highlight alafu wamekati, hawajakopi, wamekati, yameenda kupestiwa kwingine au yamekuwa deleted. Anyway, tusiwachanganye wale ambao wafuatilii mambo ya kompyuta. Ni kwamba asilimia 56 ya mabao yote waliofunga Simba katika ligi kuu Tanzania bara yanatoka kwa Baleke na Phiri, wameondoka. Hapa hapawezi kuwa na athari hasi. Kwa hiyo tunaposema kuna athari chanya, lakini pana athari hasi kama hizi. Maana yake ni nini? Wanawachia mzigo waliopo, wahakikishe wana fill hii gap ili ombwe huu upungufu ulioachwa na Baleke na Phiri katika ligi kuu Tanzania bara wanaujazia ili kuongeza idadi ya mabao. Ikibidi tunamaanisha hao waliosajiliwa sasa kuziba nafasi zao watakuwa na kazi ya ziada, yani wale waliosajiliwa na wale waliopo. Nazungumzia kina John Bocco, kina Ntibazonkiza, kina Jose luismiquissone ambao ni viungo washambuliaji wengine, sababu hapo tunataja Phiri anacheza kote kama kiungo mshambuliaji, kama mshambuliaji kinara, lakini akina Clatous Chota Chama, lakini akina wale wasajili wengine hawa kina Pa Omar Jobe wana kazi ya ziada, kina Freddy Michael Kublan wote wana kazi ya ziada. Hii asilimia 56 katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika Baleke hakuwa na kiwango bora msimu huu. Mechi alizocheza Simba 4 hana bao lolote, hana assist. Nakumbuka mimi kufikia mechi ya tatu, yani tukiondoa ile mechi ya mwisho aliyoshinda 2-0, ambayo pia hana bao, hana assist. Lakini mechi ya tatu alikuwa ameshacheza dakika 240 kati ya dakika 270. Kwa hiyo alipata nafasi ya kucheza ya zaidi ya asilimia 60 kucheza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Alikuwa amepiga mashuti 7, katika mashuti 7 lilolenga lango ni moja tu, mengine yote nje.
Mipira ya juu aligombania 7. Katika mipira ya juu aligombania 7 hakuwa ameshinda hata mpira mmoja. Yes. Lakini pia hakuwa na mchango wa tunasema crosses. Hakuwa na kiwango kizuri kwa ujumla Baleke katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hasi zitakuwa kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwenye ligi ya mabingwa kuondoka kwake, waletwe wengine ambao wataifanya kazi wanaitazamia Simba. Yeye ni mshambuliaji kinara. Mechi 4 huna bao, huna assist, sio rekodi nzuri. Kwa hiyo walikuwa wanasababisha sasa wasipate mabao ni pamoja na yeye, kwa sababu baadhi ya mechi ameonekana akipata nafasi alafu hazitumii vizuri. Kwa hiyo hapo unaweza kusema ni eneo chanya kwa Simba, kwa maana kumuondoa ili apatikane ambaye afanye kazi ambayo Baleke ameshindwa kuifanya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaona nimekuelezea pande zote mbili. Yeye lakini pia Moses Phiri pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi hakuwa na bao, hakuwa na assist. Wakati msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika Simba kuanzia hatua za awali walipocheza dhidi ya Nyasa Big Bullets ya Malawi mpaka wanatolewa robo finali, Simba walifunga mabao 19. Katika mabao 19 yeye alichangia mabao 5 Moses Phiri. Lakini msimu huu kwenye hatua ya makundi hana bao lolote. Kwa hiyo unaona nimejaribu kugusia kote kote. Kuna athari hasi, athari chanya. Msingi wake tu ni kwamba walikuwa na mchango mkubwa ndani ya Simba tukiweka kwa ujumla wake. Waliopo wana changamoto kuhakikisha wanaziba mianya iliyoachwa na Phiri na Baleke kwa sababu ya mchango wao mkubwa ndani ya Simba. Kinyume chake watakuwa na changamoto hao wengine, kina Palmer, kina Freddy, kina Boko, kina Chama, kina Jose Luismiquissone, kwa sababu kila mara kuna wakati mashabiki, wanachama, wana Simba watakuwa wanalinganisha kile kilichokuwa wanafanya Baleke kwa mfano kwenye ligi kuu Tanzania bara, halafu atakachokifanya wao. Watakuwa kila mara wanalinganisha kwa sababu watu wa soka wamekuwa na tabia hiyo. Wakiona ni chini yake, pressure itakuwa kubwa kwao. Namna pekee ya kuziba hiyo pressure ni kuhakikisha wanafanya zaidi alivyokuwa anafanya Baleke na Phiri katika michuano yote. Ligi kuu Tanzania bara, ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho la Azam na michuano mingine atakayoendelea kushiriki.
Sasa kwa namna ulivyoitazama Simba hususani katika mashindano ya ligi kuu pamoja na klabu bingwa barani Afrika, kulikuwa na ulazima wa kuweza kusajili wachezaji wapya katika safu ya ushambuliaji?
Benchi la ufundi ndo linajua zaidi juu ya Mwalimu Abdelhak Benchika. Anataka Simba yake ichezeje, anataka mshambuliaji kinara afanyeje. Kwa hiyo kulinganisha vigezo anavyotaka kocha ndo jambo la msingi. Katika klabu yenye uweledi kama Simba, anayeangaliwa zaidi kuhusu comments za nani atoke nani aingie ni kocha hapa Abdelhak Benchika. Wala usifikiri Ahmed Ally, wala sio CEO Kajula, wala sio mwenyekiti wa bodi Try Again, wala sio mwenyekiti Mangungu, wala sio wachambuzi kama mimi, la hasha, ni Abdelhak Benchika. Kwenye ripoti yake atasema na kwa wachezaji waliopo performance yao iko hivi, lakini mimi nahitaji performance ya namna hii. Hapo mwisho wa siku ndipo klabu ina take action, kwa sababu lazima imuunge mkono kocha wao anasema nini. Lakini kama unaniuliza mimi, kwa nilivyoona, ndio wanahitaji changamoto zaidi. Awe mtu ambaye Simba kila nafasi wakiipata basi iwe inatumika, kwa sababu wao wana malengo makubwa ikiwamo ya kufika walau nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Uwezo ukafika nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika endapo mshambuliaji wako kinara, anazungumzia kama Baleke, mechi 4 hana bao, hana assist. Unajikuta uwezo kumlaumu mwalimu Benchika kama ametoa pendekezo kwamba nahitaji mtu mwingine zaidi, kwa sababu atahitaji mtu ambaye nafasi ikipatikana itumike. Ndivyo ninavyoweza kusema. Mwisho wa siku ni benchi la ufundi ndio linakuwa nafasi nzuri zaidi ya kusema aletwe nani, apunguzwe nani ili kutimiza mipango kazi ya timu. Kama Simba wamemfanyia hivyo walivyofanya, kwa maana ya kutekeleza kile alichoelekeza, alafu matokeo yanakuja hasi, unajua ni kitakachotokea? Panga linamgeukia yeye mwalimu, panga linaenda kwenye benchi la ufundi. Kulikoni? Sisi tunampunga, tuna fedha kwa bajeti yetu iko nono zaidi ya bilioni 20, bilioni 24. Tunakuletea wachezaji wenye kaliba hii, wenye wasifu huu, halafu bado utupeleki huko. Iko vipi? Hapo inaweza wakajikuta watu wa benchi la ufundi katika wakati mgumu. Lakini mwisho wa siku naamini walichokifanya Simba ni kutekeleza kile ambacho benchi la ufundi limependekeza.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.